Ni siku iliyosherehekewa kwa njia ya aina yake, si mbwembwe za gwaride la wanajeshi, ndege za kivita na nyimbo za kwaya. Wengi walifika ili kushuhudia hafla hiyo ya kitaifa ambayo ni ya pili chini ya utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Kama anavyotupasha Francis Mtalaki, kando na usalama kudumishwa, tamasha na miondoko ilikuwa ya kupigiwa mfano.
Ilikuwa ni kiguu na njia asubuhi ya leo hadi uga wa Nyayo. Utaratibu ulifuatwa na kila aliyeingia alilazimika kukaguliwa barabara. Mmoja baada ya mwingine, viongozi wakuu serikalini walianza kumiminika katika uwanja wa Nyayo. Gari hili nalo analotumia rais kuwasalimia wananchi anapozunguka uwanjani lilikuwa kando kumsubiri. Naye Rais Uhuru Kenyatta alifika kwa taadhima kuu na kupanda gari hili tayari kuanza sherehe za Jamhuri mwaka 2014. Uwanja nao ulikuwa umejaa pomoni, wazee kwa vijana kuja kushuhudia hafla hii ya taifa na ya pili katika utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Burudani nao zikawa ni za aina yake, kwanza kwa wanajeshi.
Yani yeye na yule na yule na mimi, yani sisi sote tukae kwa amani, kwa Mama Karo, kwa Mama Samo.
Nyimbo za mijumbe zikatawala, pengine kuwa rai wa Kenya kuwajua jirani zao kwa minajili ya kuboresha usalama. Muziki wa kizazi kipya ukatawala na hata rais mwenyewe akionekana kufurahikia na kuimba. Na ilipofika wakati wa kusherehekea ukwasi wa utamaduni barani Africa, kundi hili kutoka Botswana liliwaacha wengi bumbuazi, akiwemo rais. Kilele cha sherehe hizi ni tamasha zilizofanywa na wanajeshi wa angani, kwanza kupitia ndege hizi, na kisha wanahewa wakaonyesha umahiri na kubobea kwao katika kulinda anga ya taifa hili
Upepo mkali kidogo, ametua salama.
kwa kutumia miavuli ili kutua uwanjani. Ni sherehe zilizosheheni shangwe, vifijo na nderemo za utaifa, kando na Wakenya kupata fursa ya kutumbuizwa na baadhi ya wasanii kutoka pembe mbalimbali humu nchini. Francis Mtalaki, KTN leo katika uwanja wa Nyayo.